Unaweza ukaomba, acha tupime kabisa ukani.
Mm. Naweza nikapewa hapo hapo.
Kuna jiko la gesi, ukiwauliza wanaweza kukuchemshia.
Nimeiacha, lakini nimeiacha kwenye gari hapo chini.
Ni bora utaichemsha ili usipoteze muda.
Mm. Mm.
Hii ni wiki moja, sio?
Mm.
Wewe mwenyewe unaizungumziaje wiki moja?
Ah, nachoona ni mwili kama unaongezeka nguvu.
Na unaongezeka nguvu.
Kwa sababu sikuwa mimi kitu kilichokuwa kinanisumbua sana ni uric.
Acid.
Uric acid. Unaona, lakini kama hizi nani, mara ya mwisho nimepima kama wiki 2 zilikuwa zimeshuka kabisa mpaka hazisomi. Mm. Mm. Sasa ile ni uchovu, yani hata kuamka ulikuwa unaona shida au kufanya kitu kidogo unachoka. Mm. Yaani ukisema hata uendeshe gari kwenda Morogoro ukirudi, siku ya pili utamani tena hata kuinuka.
Kuigusa gari kwa uchovu unakuwa.
Mm. Mm.
Kwa uchovu ule umeondoka.
Naona uchovu umeanza. Kwani baada ya hapo kuna kusubiri tena? Baada ya kumaliza hii kipimo kuna swala tena lingine la kusubiri? Sawa sawa.
Hii changamoto ulikaa nayo miaka mingapi?
Toka 97.
97.
Mm. Tiba zetu sisi zinasaidia mpaka mambo ya moyo. Tamleta ndugu yangu mmoja au nitakuja kumchukua, ngoja nikaongee naye, yeye anasumbuliwa sana. Kila siku anaumwa yeye, kila siku. Mara UTI, mara UTI, yaani anakohoa, yaani hajawahi kupata utulivu wa mwili. Sinaweza kumchukulia tu dawa kumpelekea.
Kampelekea.
Sasa
Lakini uzungumze naye kwanza akubali, kwa sababu mimi anaumwa lakini hakubali.
kuna mbadala kweli? Eh? Nafikiriaga hamna mbadala.